Taharuki kubwa imeanza kuibuka Februari 1, 2026 katika mtaa wa Sokoni 1 kata ya Sinoni jijini Arusha. Hii ni baada ya wanawake kuanzisha vilio, kujigaragaza barabarani na kisha pia kuamua kufunga barabara inayotokea Sinoni kuelekea Ngusero, wakitaja jina la rais, wakilalamika na kudai kwamba wanataka wawekewe bamsi eneo hilo, kwani kwenye barabara hiyo kila siku watoto wao wamekuwa wakigongwa na bodaboda. Lakini wanawake hao walikuwa wakiongoza tukio hilo, waliamua kuifunga barabara hiyo kwa mawe baada ya mtu mmoja kugongwa Februari hiyo moja, huku akidai ya kwamba jana yake watoto wawili waligongwa. Sasa baada ya mvutano mkubwa, polisi wenye silaha na mabomu ya machozi waliweza kufika eneo lile, ndipo walipofungua barabara hiyo kwa kutoa mawe. Lakini baada ya hapo diwani wa kata hiyo akuweza kuomba kupewa siku 7 kuhakikisha kwamba bams linawekwa katika barabara hiyo. Wanawake hao walikubali barabara ifunguliwe kwa sharti moja tu, yani kwamba kama siku hizo 7 zitafika na hawajaona bams, basi watarudi tena na kuendeleza kile ambacho walichokianza. Hii hapa ni MSETO Media. Hakikisha bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then alama ya kengele, wote kwa ni wa kwanza kuzipata zote bye.
Gongewa hapa hapa na guta. Umeona eh? Na sio mara ya kwanza hapa. Kila baada ya siku mbili hapa kunatokea matukio. Kwa hiyo tunataka ni bamsi peke yake. Hapana, sio shida, sisi tunatumia barabara. Hapana. Bamsi ni moja baba. Tunataka bamsi moja sisi tu hapa. Kwa usalama wa watoto wetu. Kwa usalama wa watoto tunataka bamsi hapa, tuongezee bamsi moja.
Sasa tukio hili bana limeshangawa na wengi kwa nguvu na uthubutu mkubwa wa waliokuwa nao wanawake hao ambao walifunga barabara huku bodaboda, bajaji na magari zikishindwa kupita, na vile vile hawakuweza kufanya lolote mpaka jeshi la polisi lilipofika na silaha.
Kwa jina lingine ni Kidari, dereva wa bajaji. Kilichotokea kwa hapa kwa sasa hivi ni haza ya kufungiwa barabara kutokana na watu wanasema watu wamegongwa. Ni sawa watu wamegongwa, lakini hii sehemu pia hamna kivuko.
Hakika hawa ndo wanawake wa Sinoni Arusha, wanawake wa kazi kweli kweli na wenye udhubutu wa swala. Ripota yako naitwa African Aruben kutoka hapa hapa MSETO Media.
Majina naitwa Peter Inyasi Mkawe, diwani wa kata ya Sinoni. Kwa kweli kuna tatizo limetokea hapa, mara kwa mara naambiwa watoto wetu wanagongwa pamoja na kuumizwa. Kwa masikitiko makubwa, kwa kweli nimesikitika sana jambo hili kutokea, lakini mazumuni yangu kubwa ni kwenda tuanzishe kikosi ambacho kitaweza kupambana na hii vijana wetu wanaotumia pikipiki kupiga hizi wanaita smosh tatu, ili tuweze kudhibiti, kwa sababu zimekuwa ndio hatari kwa ajali, zinasababisha ajali. Zinasababisha ajali kwa sababu kijana anapoendesha ile pikipiki kwa kasi huwa anabaki kusikilizia ule mlio, lakini pia tunaondoka kuhakikisha ile eneo tunakwenda kuweka bumps ili eneo hili watu waendelee kupita kwa usalama. Jana ni wawili, lakini taarifa tulipopata leo ni mmoja na jana ni wawili. Kwa hiyo tunakwenda kushughulikia hilo. Kwa kweli masikitiko makubwa, ukiangalia kwa muda wa siku mbili tu watu wawili tumeweza kupoteza kuumia.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.